Bwana umeinuliwa katika kiti chako.
56. Na nitasoma Luke chapter 1 verse 46 to 50. Biblia inasema hivi: Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitenda makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amesaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Tuombeni. Baba wa mbinguni, tunanyamaza kimya kwa sababu ya heshima na ukuu wako. Wewe ndiye Mungu ambaye amejidhihirisha kwetu, amejionyesha kwetu na nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja ambaye yuna nguvu na mamlaka na heshima na utukufu, Mungu ambaye anatupenda upeo. Naomba ya kwamba somo hili ambalo tumelisoma, Roho Mtakatifu afanye utafsiri, ili kanisa hili wanaonisikiza maneno yangu yawe yametiwa Roho Mtakatifu, ili ukweli wako uwaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nitumike kama chombo ambacho kitasaidia mawazo yetu, roho zetu na mioyo yetu kukupenda zaidi, nalo jina lako litukuzwe. Maana haya ndiyo maombi yetu ya imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tunaweza keti. Mahali nimesoma Biblia ni kifungu cha wimbo, wimbo unaoitwa mzuri, kizungu unasema Magnificat, wimbo ulio mzuri. Ni wimbo ambao Mariamu aliyebeba mimba ya kumzaa Kristo Yesu aliyouimba alipoambiwa na shangazi yake Elizabeth ya kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria wa Mungu umejaa neema. Ni maneno yaliyonenwa na Mariamu, maana yaliyonenwa na Elizabeth mama yake Yohana Mbatizaji. Maana Mariamu alipopewa habari na malaika Gabrieli ya kwamba atamjibebea kijitoto na jina lake ataitwa Yesu Mwokozi wa ulimwengu, huyu Mariamu hakuimba wimbo wakati aliambiwa na Gabrieli atazaa mtoto, lakini alisema na iwe hivyo, Mungu ameona ni vyema kumtendea mjakazi wake. Gabrieli alipoondoka, Mariamu akafunga virago akamtembelea shangazi yake Elizabeth. Maandiko inatuambia alipoonana na shangazi yake Elizabeth, kijitoto ndani ya tumbo la Elizabeth, maana hata yeye alikuwa na mimba ya miezi 6. Maandiko inasema kilianza kububujikwa na uimbaji ndani ya tumbo. Watoto wale wa mama mnabebaga watoto huwa wanaimba ndani ya tumbo, lakini nilikuwa naona katoto ketu ka kwanza na kapili kakitembea hivi. Sasa mama alikuwa ananiambia kanaiba. Sasa na ni ukweli, sababu kalipotoka kanaibaga sana.
So Yohana akiwa ndani ya tumbo la mama yake alipo, maana Yohana Mbatizaji alikuwa anatengeneza barabara ya kuja kwa Yesu. Yohana alianza kutengeneza barabara akiwa tumboni, maana mimba ya Maria ilipokaribia mimba ya Elizabeti, Yohana alianza kutukuza kijitoto kilicho ndani ya mimba ya Maria. Kikaanza kuimba. Maandiko inaniambia katika hii Luka kuanzia mstari wa 36, naye Elizabeti akajawa na Roho, maana Mungu akikaribia mtu roho inamjaa. Haleluya. Alipojawa na Roho, Mariamu naye wakati Roho wameshuka mahali, watu wanaanza kububujikwa na uimbaji, akaanza kuimba wimbo wa tenzi, na ndio huu ambao tumeusoma, ni uimbaji ambao unafanyika. Anaimba kwa nini? Anaimba kwa sababu nimekwambia huu ni wimbo ulio mzuri, wimbo ulio bora. Wimbo mzuri ukiutafsiri vizuri ni wimbo ambao unaimbwa wa sifa, ni wimbo wa kumtukuza Mungu aliyetenda mambo. Sio hivyo tu, ukiangalia jina kutukuza vizuri, tukuza inatokana na shukurani zilizo ndani ya roho ya mtu. Shukurani, kwa hivyo ni wimbo wa shukurani, kwa sababu Mary, ukisoma Biblia tutaona Maria ametendewa, inamfanya awimbe wimbo wa shukurani. Na wakati niliuliza mchungaji, tumesema nihubiri milimani, unataka niongee kuhusu nini? Akaniambia, pastor, tarehe 10 tuko na shukurani, ongea kuhusu kutayarisha roho zetu ili tuje tufanye shukurani mbele za Mwenyezi Mungu. Nikaangalia Biblia nikaona vifungu mingi zinaongea kuhusu shukurani, lakini niliguswa na shukurani ambazo Maria anazifanya katika hali ya uimbaji. Na hivyo leo nataka tuongee kuhusu kumshukuru Mungu wa rehema. Niambilie jirani yako, kumshukuru Mungu wa rehema. Naona wengi wanasema kumshukuru Mungu wa rehema wakiniangalia na hajaangalia jirani yake. Tafadhali niangalilie jirani yako kwa macho, mwambie kumshukuru Mungu wa rehema. Asanteni. Hilo ndilo ambalo tunataka tuliangazie, maana Maria anaongelelea kuhusu Mungu wa rehema, na huu ni wimbo, ni kama vile nitakuja kwa hiyo, lakini anapokuja kumshukuru Mungu, Maria ndani yake amejawa na Roho wa Mungu mpaka anasema mambo yale nimeyaona tangu nilipoambiwa nitazaa kijitoto ni mambo ambayo sijawahi ona katika maisha. Na wakati Maria anaanza kumshukuru huyu Mungu, anaanza kuangalia asili ya Mungu, sifa za Mungu. Kizungu inatoka mzuri. Aliangalia the nature, asili ya Mungu, the nature of God. Akaangalia the attribute, ni sifa za Mungu. Akaangalia tabia ya Mungu na akatuonyesha Mungu ni nani, na kupitia hayo ikamfanya alipoona Mungu ni nani katika hali, akaja na wimbo wa shukurani. Bwana asifiwe. Wakati tunakuja mbele za Mungu na kutaka kumshukuru Mungu wa rehema, lazima tumshukuru tukijua yeye ni nani kwetu. Ukijua Mungu ni nani, utakuja na shukurani pasipo kuona pasta, bila kusikiza matangazo. Ukijua ndio nilisikia matangazo, lakini matangazo ni kama kitu ya kunistimulate ili nikuje kwa huyu Mungu ninayemfahamu. Haleluya. Niaulizie jirani yako, je, wamfahamu huyu Mungu? Na ndio maana Mariamu anasema asili moja ya hali moja ya huyu Mungu. Ukiangalia mstari wa 47, na nitasoma. Mariamu anasema, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. One of the nature of God, ama hali, attribute, sifa ya Mungu, ndio uweze kutoa shukurani. Mariamu anasema huyu ni Mwokozi. Bwana asifiwe. He is my savior. Na wakati unamuelewa kama Mwokozi, nataka uelewe kwa nini Mariamu anaangalia asili ya Mungu kama Mwokozi. Huyu ni msichana mdogo, teenager. Amepata mimba. Amepata mimba, hajaoleka. Yule ambaye amempropose sio kazi yake kuleta hiyo mimba. Kwa hivyo katika Uyahudi, wewe msichana ambaye ni bikira na ako na mimba, walistahili wachukue mawe, na huyu msichana ambaye ni mzinzi afanye nini? Apigwe na mawe. Huyu ni msichana ambaye ako na sifa, anaeleweka.
Sasa anakuja kwa Elizabeth. Imagine wewe ndiye auntie akina Mary. Alafu anakuja na kwambia mami, auntie, imagine. Na sio yule kijana unamjua. By the way ni ya kutoka mbinguni. Hai. Sitakaa Mackenzie style. Hii itakaa Kanyari, itakaa Deia. Mnakumbuka Deia? Itakumbuka ile mimba ambazo hazieleweki. Ati nini? Hebu rudia tena. Ati umesema nini? Kwagorokaga kama ni Mkikuyu angesema kwani wewe ni wazimu? Sasa ukiona mwanamke ako na mimba na ako na furaha, ni kukuonyesha ya kwamba anamfurahia aliyempea. Ukiona mwanamke ako na mimba na ako na furaha, ni kumaanisha my conscience is clean, ni yake, ni ya yeye. Na sina apology. Hata anawekaga mbele, hata wakati ni kadogo, anaendaga hivyo mbele, maana anajua mwenye mimba ni wa kuheshimika. Na ndio maana Mary hakujificha, hakufunga vitu vile zinafungwa usionekane, alienda mbele mpaka Yohana akasema amebeba Yesu, naye mama yake Yesu akasema si Yesu tu, ni Mwokozi. Haleluya! Na ndio maana nakukushika na wimbo, na ndio maana napenda hizi nyimbo za tenzi, zimejaa nyimbo za sifa. Wimbo na Bwana anasema Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako wewe. Hiyo nyimbo ya kwanza, si ndio? Damu hii imenisafisha, sifa kwa tenzi namba 2 nasemaje? Wacha kufungua. Si ni tenzi hii, sio tenzi ya kitabuni, ni tenzi za rohoni, zitoe kwa roho. Wimbo namba 2 nasema nini? Twamsifu Mungu wa mwana wa pendo aliye. Tenzi namba 4. Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, enyi mbinguni hukumu na enzi, enzi na enzi mpeni. Namba 5, jina lake Yesu tamu. Namba 6, Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye. Namba 7, ni tabibu waka. Namba 8, namba 9, Yesu kwetu. Namba 10, usinipi. 11, ina haja nawe. 14, Yesu kwa imani. 15, cha kutumaini si. 16, kumtegemea Mungu. 17, 18, 19, hamjui? 19, 18, wa mwanadamu Bwana kwa alionena. 19, 19 ibako aje? 19 venye mnaipenda sana. Mnaipenda sana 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 sana. Ipe 19. Ati nini kwaya? Huyu anaibia. Ndio dhamana Yesu. Namba 20. Ninaye rafiki ndiye alinipenda mbele, wakamaza moyo wa. 22. Kale nilitembea nikilemewa dhambi. 23. Nionapo amani kama. 24. Tangu siku hiyo aliponijia. 25. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemu. 26. Yesu unipendaye kwako na. 27. Yesu ni pendo, apenda watu. Yesu ni. 29. Baba wetu aliye mbinguni.
Ambaye anaokoa roho yangu, ananielewa. Unajua, wakati nilikuwa naangalia kitabu ya Zaburi 113, Daudi akiongea maneno haya haya alisema hivi, mstari wa 4 na 5, aukomboa uhai wako na kaburi. Verse 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Huyu ni Daudi, naye anasema ya kwamba ako na sababu ya kumtukuza Bwana. Anasema huyu Mungu anakusamehe maovu yako. Maovu ambayo tumeyabeba ni mengi, hata shukrani zetu hazitoshi kuondoa, kwa sababu hakuna kitu tunaweza toa tusamehewe, lakini Mwokozi naye anatuona na jicho la rehema, na ndio maana tunakuja na shukrani, maana tunajua ni nani tunayeletea. Haleluya! Niulizie jirani yako, uko na Mwokozi? Wakati nilikuwa mwanakwaya Bondeni miaka ya 20 years ago, nilipokuwa mwanabondeni kwaya, huyu anajua, maana nilikuwa mwalimu pamoja naye kwa youth wa DCC yetu, Resonate anaelewa hivi. Tulikuwa tunasemaga dunia, ona dunia inayumbayumba inaagamia, Mwokozi Yesu Mwokozi ndiye atakayekomboa dunia. Eloi, you know, hapa Mwokozi tunaye. Dunia inayumbayumba, makanisa iko na vita, makanisa iko na stress kwa sababu wanaangalia watu, lakini the moment wataelewa huyu Mwokozi anapona. Na akileta shukurani haangalii nani anakula. Hey, mimi sipeleki kwa kituo akakule. Hata usipoleta iwale wataleta kidogo, atakula tu, maana yeye ndiye anakula kwa niaba ya Mungu. Na wazee msimnyime. Sasa hapa Mariamu alipokuwa akiongea hapa akasema ninaye huyo Mwokozi, na akaongeza jina kubwa hapa katika mstari huo wa 49 katika mahali tumesoma Luka 1 verse 49, Biblia inasema kwa kuwa mwenye nguvu, anasema asili nyingine ya Mungu, another nature, not only being a savior but also anasema he is the mighty one, mwenye nguvu. Ambia jirani yako, ninapokuja kushukuru ninajua niko na mwenye nguvu. Ambie niko na mwenye nguvu zote. Huyu savior sio kwa, unajua unaweza kuwa na mtu anakusave na ni mnyonge. Unaweza kuwa na mtu akukuokoa na hana bimu. Unajua nilikuwa naangalia na roho ya nyamaza sababu yeye anajua kuliko. Nilikuwa naangalia maroho ya Gachagua na maroho ya serikali na maroho ya nini wa kidebate. Unajua hapa ni mwenye nguvu mpishe, si ndio? Wakati kama huo unahitajiki mtu ambaye anajua mistari yote ya sheria. Unajua mtu ako na akili zote. Imagine this Jesus ambao tunaongelea anayeletea shukrani, hahitaji Bible. Yeye ndiye Bible. Hahitaji kutetewa, yeye ndiye mtetezi. Hahitaji anything, anahitaji wewe useme you are my savior, na wewe uone nguvu zake vile zinafanya kazi. He wants miracles. That is our God. Anafanya mambo makuu, na ndio maana waimbaji wanasema amefanya makuu, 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 ametenda maajabu na siwezi kuelewa, siwezi kueleza. See, he has done so much for me, cannot tell it all. He has done so much. He is the mighty one. Na hafanani na mwingine, hawezi shindana na mwingine, hawezi kubishana na mwingine. Ndio maana tukiinua mikono, wimbo wa maombi, tukakuwa funga macho, unasema ni nani wako fanana na Yesu? Hakuna, hakuna na hakuna, hapata kuwepo wa kufanana na yeye. Na ndio maana tunasema Maria anasema mimi tu sikuokolewa, anayeniokoa ni mkuu. Na ndio maana nikileta shukrani zangu, I don't care wenye wananiona na mimba, I don't care wenye wanajua mimi sijaoleka, I don't care wenye wanasema mimi nilienda kando kando hivi, I don't care hata kama mnakuja na mawe, mtakuja na mawe. Mwokozi na the mighty one waulize kama ni wewe wa kwanza, kama hujawahi fanya kwa wa kwanza kunirushia mawe, the mighty one will save you. Wewe umenyamaza hapo sana na hujui yule Mungu unayemkiri ni mkuu, hujui. Maana unacheza hata ukikuja kushukuru. Nimesikia matangazo mmeambiwa mvae kitenge. Kuna watu watavaa kitenge 3,000 na shukrani Anajishughulikia. Remember, you are not coming to the altar of pastors and elders. You are coming to the altar of the mighty one. And he sees the heart. He sees the heart. Anajua mtu wa kuweza ukuu, wa kufanya makubwa, anajua. Mliulizwa nani wako na ng'ombe, wa ng'ombe moja alikuwa anainua hivi. Wa ng'ombe tano alikuwa anainua hivi. Wa ng'ombe 10 anainua hivi. Na ni rahisi wa ng'ombe moja alete jau na wa ng'ombe 20 asilete kitu. Ni rahisi. Maana maskini wanakujaga na ukweli. Maskini huja na ukweli, maana huja na unyonge wao. Na ndio maana Yesu aliobserve, aliona maskini. Si kwa sababu maskini ni wa maana sana, ni kwa sababu ukitajirika ni rahisi. Ni rahisi sana kuwa na kiburi. Ni rahisi. Na Mungu anapenda matajiri sana. Suleiman alikuwa tajiri, Ibrahim alikuwa tajiri, Ayubu alikuwa tajiri, oh, Daudi alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri. Nani wanasema Mungu hapendi matajiri? Nijue si tajiri ndio unachukia matajiri. Matajiri wanapendwa na Mungu. Na ndio maana hao matajiri ndio walijengea Mungu mahekalu, ndio walifanya Mungu mambo makubwa. Hata nani alinunua kaburi ya Yesu? Tajiri tafadhali. Halafu na shida ukisema, ni rahisi sana ngamia. Mimi napenda kukuta hapo. Siku ile utatajirika utajua hiyo mstari inasinya, utajua. Ni vile saa hii hauna, ni rahisi kuisema. Yule tajiri anaoagolelewa kwa hiyo mstari si tajiri wa fedha na dhahabu, ni tajiri wa mambo ya dunia. Huyo ndiye anaongelelewa, maana kiburi ya dunia imemjaa. Lakini ni rahisi masikini ambaye ni tajiri wa dunia aingie katika hali ya kutofika kwa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe pia hata kama ni masikini wa kifedha bado ni masikini wa kiroho. Subject pale si money and gold, ni mambo ya kiroho. Haleluya. Na mnajua hiyo kifungo iongeani mambo ya sindano. Unajua watu wanafikiria ni sindano ile ya usiku. Ati nini inasema nini? Katika Yerusalemu ukiingia pale kuna gate 12. The whole town imezingirwa na ukuta. Na iko na gate ngapi? 12. Kuna 4 kubwa. Zimebaki ngapi dogo? 8. Hizo 8 dogo zinaitwa tundu la sindano. Hizo 8 kubwa zinaitwa tundu la sindano, na ilikuwa inafungwa mchana. Hizo 4 nazo zile 4 kubwa zilikuwa zinafunguliwa asubuhi na saa 5 imefungwa. Kwa hivyo ilikuwa wale watu wako na mizigo mingi mingi, wakikuja wanakuta gate kubwa isha. Lakini kwa sababu ya unyonge wao na ngamia zao, kwa hivyo ungekuja na gari hungeingia, maana gari haiwezi ingia tundu la sindano ile gate kidogo. Kwa hivyo unakuta mwenye ako na ngamia ni maskini, na ngamia inapiga magoti, inapiga magoti ya pili, inaingia ndani, inarudi nyuma, inajikuta ndani, inaingia tundu la sindano. Hivyo ndivyo maana ilikuwa rahisi tajiri ingekuwa gumu kuingia kwa tundu la sindano, maana anakuja na chariot. Lakini wewe una shida ukiona maskini wa tajiri wa saa hii. Wa Kristo, Mariamu akajiona mnyonge na akasema mistari hapa katika verse 47, nitaisoma tena. Mariamu akasema kwa verse 48, kwa kuwa umeutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana umeutazama, Kizungu ilisema vizuri, you have noticed, you have taken notice of a lowly person like me. Wazee na wachungaji, wakati hawa washirika watakaokuja tarehe 10 na kuleta mali yao, wale wataleta 1,100, wataleta shilingi 200, 300, 50 bob. Oi, tusiwaangalie kwa unyonge wao. Jicho linaloona unyonge tu ni Mungu. Wacha ikubalike wa 100, vile wa 1,100 atapigwa makofi, wa 100 apigiwe hivi. Unajua hapa tunabaguaga. Kasomo. Sasa tunawaka moto, lakini wa 100 pesa mingi mingi, asante. Tafadhali tuache madharau kanisani. Kama ni 100 ni 100, na imeletwa na roho mo. Kana sema pesa mingi mingi, sema ni 100 yake afurahie. Sikusikia ni mingi mingi mpaka anasema na anajua kwake si mingi mingi. Iheshimiwe, imeletwa na unyonge. Mariamu anasema the Lord has taken notice of my lowly position.
Haleluya. Biblia inaniambia hapa Mariamu akasema maneno haya pia katika mstari huu mstari wa 49 akasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitenda makuu na jina lake ni takatifu. Sio tu Mwokozi, sio tu mwenye nguvu, bali akasema huyu Mungu ambaye ninamtolea shukurani ni mtakatifu. Yaani hawezi fananishwa na mwingine, maana ulimwengu mzima hakuna mwingine mtakatifu kama yule ninayetolea shukurani. Bwana asifiwe. Akaona utakatifu wa Mungu. Utakatifu ni kusema amewekwa wakfu, he is set apart. Maana ukiangalia sifa zake anasema ni Mwokozi, ni mkuu, ni mwenye nguvu, ni mtakatifu. Ukihesabu mambo yake, yeye ako kila mahali, uwepo wake unaonekana kila mahali, ni yeye ana provide kila kitu. Ukiangalia haki zile anatenda, is just God. Ukiongeza mambo haya yote ya Mungu, unaona utakatifu wa Mungu. Ukiangalia Zaburi ya 115, Biblia inaongeaga kuhusu miungu wengine. Katika Zaburi 115, mwandishi huyo anasema miungu mingine imetengenezwa na fedha na dhahabu. Na maandiko inasema katika huo mstari ya kwamba, mstari wa 3, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Hawa ni miungu wa duniani. They are dead, but our God is alive. Na ndio maana anaitwa the Holy One. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, yeye amebeba Mungu aina gani? Muulize. Mimba ya Maria ni Mungu ambaye ni Mwokozi, Mungu ambaye anatenda makubwa, Mungu ambaye ni mtakatifu. Wewe unasema nimetembea na Yesu rohoni, hiyo mimba ya roho ni Mungu aina gani? Niulizie jirani yako, uko na Mungu aina gani? Maana nashangaa watu wanaamua tuimbe hapa wimbo ya 110, wako nazo kwa tezi na hawafungui midomo, maana hawajui nani tunaimbia. Wao mtaa wanateseka hapa. Mapya ni mapenzi yayo, asubuhi tuonavyo, saa za Yesu kulindwa. Nawe hapo ni kuenjoy. Ona vile naimbaga. Hujui ni nani tunayemwimbia. You don't know. Na ndio maana nawarudisha hapa, maana utaimba sana. Ukirudi kwa hii iko na nguvu mingi sana. 121. Liko lako moja wazi ni ya 127 siku. Sasa ndio nasema hapa, labda wanataka kunimakia. Instead yeye ikiwekwe rohoni, anaangalia kama ninajua. Already ninajua tenzi. Wakati ilikuwa 138, maana hii yangu sasa ni mingi kuliko hivyo. Nimenunua the new edition ndio nijifundishe zile zote sijui. Sasa hii tuko 161. Wakati tulikuwa na 130, 138 ni aje? Ndio wimbo ya mwisho ya tenzi ya kitabu. Kama yako imefika 138 ni old edition. Inaimbwa aje? Yesu Mwokozi wange. Ni wimbo ya Kiuganda, si ndio? Hata hamjui, lakini point is here. Maria anaelewa Mungu wake na anabubujikwa na wimbo. Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Wakolosai 3 akatuchallenge. Wakolosai 3 mstari wa 16 anasema, neno lake Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mukifundishana na kuonyana. Sikia, mukifundishana na kuonyana kwa nyimbo za zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Wakati watu wamejua neno, kile kinaandamana na neno ni uimbaji. Maria amequote Biblia mistari mingi mingi katika Old Testament, na wakati aliquote tunaona utajiri wa roho ukaanza kutoka kwa njia ya uimbaji. Haleluya. Unajua Yakobo alisema katika Yakobo 5 mstari wa 13, katikati yenu kuna mtu mgonjwa, huyo na aite wazee wa kanisa wamuombee. Katikati yenu kuna mtu ako na shida, Huyo na aombe. Katikati yenu kuna mtu ambaye ako na furaha, huo na aimbe nyimbo za zaburi. Sasa mimi nastuka nikija kanisani mkiambiwa jiombee uombi. Kwa hivyo wewe si mgonjwa na yeye hauna shida, ndio maana uombi. Ukisemekana watu waimbe nyimbo za furaha hauimbi. Sasa nashangaa juu uko church uombi na uimbi, shida yako ni? Maana lazima ukuwa kanisani tuone. Tukiona unaomba sana, ukiona mtu anaomba mpaka analia kuna shida mingi sana. Ukiona mtu anaimba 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 kabisa kuna furaha mingi sana. Ukiona mwenye haombi na haimbi kuna shida zaidi, maana hata hajui Mungu wake. Na ndio maana tuna challenge watu kama Maria, tutoe shukurani. Kama siku hiyo mmesikia vikundi vitano, wale ni wakwaya, muimbe kama hamtaimba tena. Sio kuja hamtakuja hapa kudramatize, hamtakuja kutuibia, mtakuja na wimbo wa tenzi ya rohoni ya kumtukuza Mungu, maana ni shukurani. Haleluya. Na ndio maana Mariamu akiendelea kuongea katika mstari wa 50 anasema mistari hii, anasema huyu Mungu ambaye anayemwabudu na rehema zake hudumu vizazi na vizazi kwa hao wanaomcha. Kile kinafanya tuje tutoe shukurani si kwa sababu tuko na utajiri mwingi ama tumevuna mahindi mingi, si kwa sababu tuko na ng'ombe nyingi. Tunakuja kutoa shukurani kama Mariamu anasema rehema za huyu Mungu ni za vizazi na vizazi. Kwetu tunalima majani chai kule kwetu Thika Kiambu. Kulikuwa kwetu, maana mimi na sisi wa Kikuyu, I think mimi ni mmoja wa wale waliamini sana Ukikuyu wa miaka ile. Tunaamini hivi, ukitoka form 4 unatoka nursery. Shamba ya mama na mama na baba ni nursery. Unaenda kujitafutia uhai kwingine. Mimi nilitoka immediately nilipofanya KCSE. Saa 8 nilikuwa kwa gari nikienda mahali sijui. Nikaanze uhai. Na nikakuja Nakuru, mahali sijui nimekuja kwa nani. Na niko hapa sasa 20 years. Na ni kweli Mungu kwa njia hizo zote ametengeneza, niko na kashamba mahali, ninajenga kanyumba kwa karibu kuisha. Nyumbani sirudi, hiyo ilikuwa nasari ya mama na baba. Mbona urudi kwa kitanda ya mama na baba hapo mkapiganie na ndugu zako? Mnapigania kitu ambacho hamkuona jasho yake. Mnapigania mkisemaga mzee akufe. Na wewe wakati alikuwa anafanya kazi haukukuwepo. Umejiweka mikono hivi na miguu hivi unasema, na unaenda kwa Word, unaenda kwa Ezekiel, ukishikana redio, pokea baraka katika jina la Mungu. Pokea zote. Kama una gari utapata, kama una shamba utapata, kama una wacheni, fanya kazi. That is resonance, spiritual resonance. Fanya kazi. Work with your heart, ubarikiwe. Haleluya. Pia jirani yako acha uzembe. Maandiko inatuambia kile kitafanya tulete sadaka zetu, kile kitafanya tulete shukurani zetu, si kwa sababu tulifanya kazi vyema tukapata mashamba makubwa, tukapata fedha mingi, tutaleta maana sisi tumehurumiwa. We are the mercies of God. Wakristo tukisahau kile kidogo uko nacho ama kingi, si sababu ya akili, ni rehema za Mungu. Maana maandiko inasema katika Samueli, ni mimi napeana utajiri, ni mimi napeana umasikini. Ukipewa utajiri shukuru, ukipewa umasikini shukuru katika hali zote. Haleluya. Lakini hapa hatupendi sana. Unasema mimi sitakuwa wa mwisho, nitakuwa wa kwanza, sitakuwa masikini, nitakuwa tajiri. Na tondu hata ukishinda ukisema mambo yote bado upati. Maana unapoomba uomba na roho chafu. Hiyo ni Yakobo 4. Unataka hiki, unataka kile, unataka kile kingine. To the point unadanganya mpaka yule ambaye anakusaidia. Umedanganya, umetumia mistari. Nao kuna watu wanajua kudanganya. Pastor, unajua wakati mtoto wangu alifika form 1, mimi hata niliona giza kwa sababu mtoto wangu alipoitwa pale St. Mary's, mimi sikukuwa hata na kitu. Mimi nakwambia mchungaji mbele za Mungu, hata unajua vile mimi najitolea kwa hii kanisa. Mtoto wangu alipokuwa hiyo miaka akienda form 1, nikamwambia Mungu, uniform imekuja 20,000 na school fees ndio hiyo 15. Nikamwambia hii Mungu 45 unajua. Hii 25 unajua mahali itatoka. Nikamwambia Mungu Jehova nikumbuke. Unajua unyonge, unajua vile naongeaga. Hata sio hivyo tu, bwana yangu alifutwa kazi, nikaona giza kabisa. Hata nikashindwa nitaelekea wapi. Na mama yangu alikuwa mgonjwa, alikuwa karibu akufe. Na baba yangu tulimzika last year December. Basi nakwambia nimeyapitia. Alafu kwani unafikiria ni wewe wa kwanza kupitia? Watu wanapitaka mambo ni kusema Usilete na manunguniko. Leta kwa sababu najua naye hurumiana ataongeza. Na usilete ukiwa ni deni, ati ninapeleka hata kama sina. Mungu najua ilikuwa mali yangu ya Christmas, but naleta nione venye utafanya. Na hata usipoleta, sio mimi nitaaibika, ni wewe. Nakwambia utaleta ukose na Mungu aitwe Mungu hata ukikosa. God shall be God. Watu wa Mungu, maana masaa yangu hainiruhusu. Maria akasema ni kwa rehema, lakini kuna mstari unanifurahisha sana, verse 53. Maandiko inaniambia hivi ya kwamba wenye njaa wameshibishwa mema. Haleluya! Wenye katika tenzi zetu namba 130 nasema aje? Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkono. Haleluya, mkate wa mbinguni nilishe siku zote, siku zote, nilishe siku zote. Verse 53 inasema ya kwamba wenye njaa wameshibishwa. Haleluya. Mathayo 5, wakati tunasoma mahubiri ya Yesu mlimani, akasema walio na njaa watashibishwa. Njaa ya kiroho, njaa ya utakatifu, watashibishwa. Na Mungu wetu ni zaidi ya mambo ya kiroho. Wewe ulikuwa huna boma kama Mariamu, ukapewa boma. Ulikuwa huna mume, ukapewa mume. Ulikuwa huna watoto, ukapewa watoto. Ulikuwa wewe hauna simu, ulikuwa na ile kanyakanya, umepewa simu nzuri. Ulikuwa una laptop, saa hii uko nayo. Huko umejenga, umejenga. Huku kuwa na shamba uko nayo. Huku na kazi uko nayo. Huku na promotion ushapewa. Hata wakati ulifutwa kazi ulipewa kingine na Mungu. Na hata kama hujapata uko na afya, hujakufa, uko hapa. Hata wakiimba wimbo hatutakufa, kifo kishindwe. Kukufa tutakufa ndio. Maana mwenye aliandika hatutakufa kifo kishindwe ashakufa. Katika Zaburi 17 alisema ya kwamba we shall not die but live. Ni David. David ako hai, mnakutanaga na huyo kijana ya Jesse. Ako amekufa. Wacha kujitia moyo ukisemaga hatutakufa. Kufa tutakufa, lakini kabla ufe, tumikia Bwana kwa rehema zake. Fanyia Mungu kazi kwa rehema zake. Maana kuna watu wako hofu. Mtu, kuna wale ambao wamefika 70. Wale wako 70 wazee wameanza kukataa kazi wakisema, unajua sisi tulifanya kazi miaka yetu, tulifanya mpaka sasa ni kuangalia. Unafanya kazi ya Mungu mpaka kaburini. Na ndio maana nyimbo zote ukiziimba zinamaliza na kaburi. Mnajua hivyo? Ukimaliza mwamba we 58, mwamba wenye imani. Kifungu ya mwisho inasema nini? Ni kungoja kwa chini na kwenda kaburi. Imba wimbo mwingine kama wimbo ambao ni ya nini? Wimbo hii ya tunaimbaga tukibatizana tunaimbaga aje? Hii wimbo yangu ya Kikuyu tunaimbaga aje? Imekataa kutoka kwa akili. Tenzi 89 inaimba namna gani? 86. Kuna hii ambayo tunasema right. Unajua wakati unaimba hizi nyimbo, hata anzia na hiyo tumeimba ya niongoze Bwana Mungu wa dhati, niongoze Bwana Mungu. Kifungu ya mwisho nikikaribia kufa. Si unaona yote inamalizianga na hiyo karibu na wewe Mungu. Kifungu ya mwisho na nyumbani ni kukufa kwa juu Baba yangu. Hizi tenzi zote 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 zote. Na hivyo ilikuwa nataka ni kuna damu imebubujika, na ya mwisho nikifata zidi. Zote zinaanzia na uzuri, kuokoka, kufanya kazi, then kukufa, kufuru. So kabla hujakufa, wala mko miaka 78, 65, tusikue tukisema wakati ni ya vijana. Kanisa linaharibika sababu wazee wamenyamaza wakisema ni kujiangalilia. Hii sio TV, ni kazi. Tufanye kazi. Wale ambao ni wachanga, hii hawa mama ambao wako mbele yetu ni wakali, fanya kazi na wao. Na ukikataa kufanya kazi utakuwa impeached. Bwana awabariki.